Na unaenda kuongoza kanisa kipindi hiki cha upepo wa mbisho wa mafundisho ya uongo yanayopinga utatu mtakatifu, eti roho ni nguvu, roho ni hiki. Na kama wewe hutajua jambo hilo, takueleza kwa nini kesho utakuja kuelewa kwa nini wanatengua Roho Mtakatifu asiwe Mungu. Kwa nini? Na hakuna mtu yeyote atakayebaki salama ambaye anasema Roho Mtakatifu sio Mungu. Kesho Mungu akituweka kuwa hai, utakuja kuelewa Biblia inavyomueleza.
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4 inasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia,
Utakuwa amevamiwa huyo mtu wa Mungu. Anasema kanisa saba yako ya Asia, hiyo kwenu na amani tokako yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja,
neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba
zitokazo pia kwa roho ngapi? Kuna wale ambao wanasema Roho Mtakatifu akisoma zile lugha, hiyo ni roho ya Mungu.
saba
Unasikia kwenye Mwanzo, roho ya Mungu ikatulia. Kwa hiyo wanasema yupo Mungu, halafu hii roho ni ya Mungu. Ngoja, ngoja vizuri, sikiliza. Wameeleza aliyeko, halafu
aliyekuwako na atakayekuja,
aliyekuwako na atakayekuja, moja koma, na kutoka wapi?
na zitokazo kwa roho saba.
Na zinazotoka kwa roho saba. Nimekueleza nini maana ya saba. Na nini maana ya saba? Maana nikisema maana ndio lugha ya kunisaidia kujua huyo roho ni nani huyo. Ametumia wingi neno roho saba. Kwa maana ya saba sio maana ya wingi, maana ya tabia ya uungu. Kwa hiyo anakueleza huyo roho ni Mungu. Kwa hiyo hiyo neema na kweli na amani vinatoka kwa yeye aliyeko, atakayekuja na aliyeko, ambaye ikishamaliza hivyo anasema na pia zinatoka kwa Roho Mtakatifu.
Amen. Nimalizie fungu.
Malizie.
Kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi.
Aha. Yuko mbele ya kiti cha enzi. Yaani Biblia kitabu cha Ufunuo kinaelezea Roho Mtakatifu akiwa mbele ya kiti cha enzi. Mtu mmoja anasema kwa nini yeye haketi? Tuliza mpira, subiri kipenga. Maana unajua watu wengine wanawaiga sana. Maana anasema unajua Roho Mtakatifu sio Mungu. Kwa nini? Kwenye kitabu cha Ufunuo Roho Mtakatifu hajaketi. Lakini kuna wengine wanasema Roho Mtakatifu hatajwi kwenye Biblia, ila wanaona ni roho ya Mungu. Ndio changamoto ambayo tunakutana nayo. Na kwa sababu wewe ambaye ni kiongozi mwenye dhamana katika idara ya vijana, ambayo dhamana ya uongozi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato iko kwenye idara ya vijana. Na kama hutajua ukweli huu wa neno la Bwana na unaenda kuongoza kanisa kipindi hiki cha upepo wa mbisho wa mafundisho ya uongo yanayopinga utatu mtakatifu, eti roho ni nguvu, roho ni hiki.
Amen.
Na kama wewe hutajua jambo hilo, takueleza kwa nini kesho utakuja kuelewa kwa nini wanatengua Roho Mtakatifu asiwe Mungu. Kwa nini? Na hakuna mtu yeyote atakayebaki salama ambaye anasema Roho Mtakatifu sio Mungu. Kesho Mungu akituweka kuwa hai, utakuja kuelewa Biblia inavyomueleza. Kwa hiyo huyu ni Mungu mwenye sifa zake, ametajwa vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo. Na zinakwenda wapi mpendwa? Ulimwenguni. Zinazotumwa wapi? Kwa sababu ni roho saba, inatumika neno wingi zinazotumwa ulimwenguni kote, lakini ndani ya muktadha wa saba kwa maana ya tabia yake. Hilo neno zinazotumwa ndio unaiona kwenye Ufunuo 1 aya ya kwanza, aliyetumwa. Unaangalia Ufunuo 22 aya ya 6, nimemtuma. Ile neno nituma, nimetuma ni neno la yani hilo ni la kiufundi katika lugha ya Kiebrania, technical Hebrew term. Na naomba usikize vizuri, inaitwa apostelo. Apostelo ni maneno mawili, apo ni preposition na stelo. Hilo neno linapoungana pamoja, stelo ni kutoka, una away, unatumwa, lakini hapo from. Lakini technically haimaanishi tu kutoka. Nisikize vizuri, ndio maana nikasema hiyo ni Hebrew technical term ambayo ni vizuri ukaelewa. Maana wakati fulani mtu anasema Mungu naye akajuta, nimemuumba mwanadamu. Anafikiri Biblia inasema pia ya kwamba Mungu sio mwanadamu ajute. Na ni vizuri unapofika hapo unastuka.
Sasa kwa nini Mwanzo anasema Mungu akajuta, kwa nini nimemfanya mwanadamu? Halafu Biblia inasema pia Mungu sio mwanadamu ajute, kwa sababu hilo neno kujuta ndio maana ya kutubu, repentance. Sasa ikiwa Mungu naye anatubu, maana yake si mkamilifu. The number 7 cannot apply. Kwa hiyo unapokuja kwenye shida ya utafsiri usiojua Hebrew technical terms, ndipo watu wanaingia kwenye shida, wanasema unaona, Farao akaufanya moyo mgumu, halafu Mungu akaufanya moyo mgumu. Kwa hiyo kama ananifanya mimi moyo mgumu, ndio niendelee na urafi, maana hata mimi Mungu anafanya moyo wangu kuwa mgumu. Punguza mwendo, bumps ahead. Hiki ndicho kinachozungumzwa katika ukweli huu. Hapa kuna Hebrew technical term aposteleo. Aposteleo maana yake sending somebody. Tena anatumia neno moja, inasema hivi, sikiliza vizuri ya kwamba ni unampeleka mtu ambaye ni representative, mtu anayewakilisha. Mtu anayewakilisha, sio tu anayewakilisha, ambaye ni important representative, muhimu mno, ambaye anakwenda kukuwakilisha. Moja. La pili, with a special task, mwenye wito ama jukumu maalum. Huyo ndiyo apostelo. Kwa hiyo inapotumwa hivyo, ni anatumwa maalum kabisa, mwenye jukumu maalum.